Nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wao imara unaotusababisha sasa hivi watu wa Magharibi A tujisikie tuna furaha kwa miradi mingi ya maendeleo ambayo viongozi wetu hawa wawili wametutekelezea. Wetu mkubwa wa soko la Chuini ambao ni mradi pacha umeambatana na mradi wa kituo cha gari za abiria ambapo tutakwenda kukiona. Hii ni moja kati ya miradi ya mkakati inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 4 ya mwezi wa 9 kwa maana ya siku ya Alhamisi, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mradi huu kama tunavyouona kwa ukubwa wake una jumla ya maduka haya ya kawaida katika eneo hili la soko ambayo jumla yake ni maduka 89. Lakini pili, kwa upande wa kituo cha gari za abiria kuna milango ya maduka ya biashara 24. Lakini kwa upande wa milango ambayo imeandaliwa makusudi kwa ajili ya uuzaji wa vitoweo tunaita mabucha, hii milango iko 10. Lakini pili, kuna vizimba hivi vya wafanyabiashara wadogo wadogo visivyopungua 480. Lakini pia mradi huu huko juu kuna maholi mawili makubwa ambayo kwa kila holi lina uwezo wa kuwaingiza wafanyabiashara wasiopungua 500. Kwa maana ya maholi manne, wafanyabiashara wasiopungua 2000 wanaweza wakaingia katika maholi hayo. Lakini pia tuna vyumba vya baridi tunaziita cold room zisizopungua 6. Lakini pia tuna magodown makubwa yasiyopungua 20. Lakini pia mradi huu una parking ambazo kwa wakati mmoja unaweza ukaweka gari zisizopungua gari 500 kwa wakati mmoja. Lakini pia mradi huu umewekwa vifaa vya kiusalama, CCTV za kutosha kila kona. Lakini sambamba na hilo, usalama wa moto umezingatiwa, mitambo ya kuzima moto kwa ghafla utakapotokezea pia tumezingatia. Lakini pia kuna jenereta ya uhakika ambayo inaweza ikasabu pale litakapotokea tatizo lolote lile linalohusiana na hitilafu ya umeme.